Ninakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii ili niweze kuwasilisha uchambuzi wa bajeti kwa niaba ya Bunge la Wananchi. Mheshimiwa Spika, kwanza nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kunijalia afya njema na kuweza kusimama mbele yako siku ya leo kuweza kuwasilisha uchambuzi wa bajeti kuu ya serikali ya mwaka wa fedha 2024/2025. Lakini pia nishukuru Bunge la Wananchi kwa kuniamini na kunipa fursa hii adhimu ya kusimama mbele yako Mheshimiwa Spika na hadhira ya Watanzania kuwasilisha uchambuzi na tafakuri ya bajeti kuu ya serikali ya mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Spika, utakumbuka kwamba tarehe 13 Juni mwaka 2024 serikali iliwasilisha bajeti yake bungeni kupitia kwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba na kupigiwa kura tarehe 27 mwezi wa 6 2024 na kupitishwa kwa mbwembwe na wabunge wa Chama cha Mapinduzi waliozidi kwa asilimia 90. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba bajeti imeshapitishwa na Bunge la Chama cha Mapinduzi, bado Bunge la Wananchi limeona ni vyema kuja na uchambuzi ambao ni wa kipekee ambao utatoa tafsiri halisi ya kiuchumi, kijamii na kisiasa ili Watanzania wajue namna ambavyo serikali imekuwa ikiwahadaa kwa kusema uchumi unakuwa kwenye makaratasi huku ukuaji huo hauonekani kwenye maisha yao halisi. Leo tutakwenda kuona namna ambavyo serikali imeshindwa kutengeneza bajeti yenye uhalisia, imeshindwa kupunguza gharama za maisha, namna ambavyo serikali inakopa kwa kisingizio cha miradi ya maendeleo ambayo haina tija na kuongeza deni la taifa kila uchao na matumizi holela ya fedha za umma. Mheshimiwa Spika, Bunge la Wananchi tunadiriki kusema bajeti ya mwaka wa fedha 2024/25 ni bajeti mtanziko kati ya matumizi holela ya serikali, mzigo wa kodi na deni lisilohimilivu. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Bunge la Wananchi tunadiriki kusema bajeti ya mwaka wa fedha 2024/25 ni bajeti mtanziko kati ya matumizi holela ya serikali, mzigo wa kodi na deni lisilohimilivu. Mheshimiwa Spika, bajeti ni nyaraka ya kisiasa kwa upande mmoja na nyaraka ya kiuchumi kwa upande mwingine. It's a political and an economic tool. Kisiasa, bajeti huakisi fikra na maono ya watawala juu ya sera za kiuchumi. Kiuchumi, bajeti ni zana ya kuongoza mipango na utekelezaji wa maono ya maendeleo ya kiuchumi kwa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Hata hivyo, tunachambua na kutafsiri bajeti ya serikali ya mwaka 2024/25 tukiwa tunafahamu kwamba katika kuendesha uchumi wa nchi, CCM ina mtanziko wa kifikra ambao mwanazuoni Thomas Sowell alisema, "The first lesson of economics is scarcity. There is never enough of anything to satisfy all those who want it. The first lesson of politics is to disregard the first lesson of economics." Maana yake ni kwamba somo la kwanza la uchumi ni kuwa makini na dhana ya kutokuwa na utoshelevu, na somo la kwanza la siasa ni kuvuruga somo la kwanza la uchumi. Hakuna pahala sahihi pa kuelezea mtanziko huu kati ya siasa na uchumi isipokuwa bajeti ya serikali ya CCM ya mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Spika, bajeti ya serikali ya mwaka 2024/25 ambayo imeandaliwa kwa kuzingatia dira ya maendeleo ya taifa, ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa ya miaka mitano 2022, 21, 22, 25, 26, dira ya maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki 2050, ajenda ya maendeleo ya Afrika 2063, malengo endelevu 2030, pamoja na nyaraka na miongozo na makubaliano mengine ya kikanda na kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Bajeti ya mwaka 2025 ni ya nne katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa kwa miaka mitano 2021/22 mpaka mwaka 2025/26 wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Kwa mwaka 2025 24/25, Serikali inatarajia kukusanya na kutumia jumla ya shilingi trilioni 49.35, sawa na ongezeko la asilimia 11.2 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 2023/24 ambayo ilikuwa shilingi trilioni 44.39. Uchambuzi na tafsiri. Hii ni bajeti kubwa kuliko uwezo wa uchumi. Uwezo wa kibajeti wa Tanzania kwa kipimo cha budget absorption capacity ni shilingi trilioni 35. Kwa hiyo bajeti hii ina shilingi trilioni 14 zaidi ya uhalisia. Mheshimiwa Spika, swali la kujiuliza ni kwa nini serikali inapanga bajeti kubwa kuliko uwezo wake wa kiuchumi? Maoni ya Bunge la Wananchi ni kuwa hii ni njia ya serikali kutengeneza matumizi hewa, kuongeza kodi zisizohimilika na kuongeza deni la taifa. Mheshimiwa Spika, utafiti wetu umebaini kuwa toka mwaka 2010 mpaka mwaka 2024 kila bajeti inayosomwa bungeni ina sentensi hii ni bajeti kwa ajili ya maendeleo ya watu. Hata hivyo, maendeleo haya hayajadhihirika kwa sababu zifuatazo: Moja, mfumuko wa bei. Mbili, uwezo mdogo wa watu kuweka akiba au marginal propensity to save MPS, na uwezo mdogo wa watu kutumia marginal propensity to consume MPC. Mheshimiwa Spika, pamoja na kauli za kujenga uchumi shindani na wa viwanda ambazo zimekuwa kwenye kila bajeti toka mwaka 2010, ukweli ni kwamba sekta ya viwanda nchini bado haijaweza kujenga uchumi shindani kwa mujibu wa ripoti za IMF za kila mwaka zinazoonyesha ukosefu wa tija kwenye uchumi wetu. Msisitizo kuwa bajeti zetu zinazingatia dira ya mwaka 2025 ni ulaghai wa kisiasa, kwani dira hii imejengwa kwenye msingi wa kupanua pato ghafi, expansion of GDP, kitaalamu inajulikana kama GDPism, badala ya ukuaji wa uchumi kwa maana ya economic growth. Hii ndio sababu wananchi hawaoni maana halisi ya ukuaji wa uchumi kwenye maisha yao, hata wakiambiwa uchumi unakuwa. CCM wameshindwa kujua utofauti uliopo kati ya kupanuka kwa pato ghafi na ukuaji wa uchumi. Ushirikishaji wa wananchi. Mheshimiwa Spika, mchakato wa uandaaji bajeti nchini si shirikishi. Kwa mujibu wa International Budget Partnership 2023, Tanzania ina asilimia 13 kati ya 100, tofauti na nchi jirani kama Kenya yenye asilimia 31, Uganda yenye asilimia 15 na Rwanda yenye asilimia 16. Hii maana yake ni kwamba Tanzania inashika mkia kwenye ushirikishaji wa wananchi kwenye kuandaa bajeti na inafanya vibaya zaidi chini ya wastani wa dunia ambao ni asilimia 15. Usimamizi wa bajeti au budget oversight, Tanzania kwenye eneo hili ina asilimia 43, chini ya kiwango cha kuridhisha cha asilimia 61. Uwazi au transparency. Mheshimiwa Spika, uwazi katika bajeti ni asilimia 41, chini ya kiwango cha kuridhisha cha asilimia 61. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba tamko la Umoja wa Afrika AU, African Charter for Popular Participation Development and Transformation 1990 iliasisiwa Tanzania, bado Tanzania ina viwango vya chini vya ushirikishwaji wa wananchi kwenye masuala ya maendeleo. Uchambuzi na tafsiri. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba mfumuko wa bei, Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba serikali inajinasibu kuwa imeweza kudhibiti mfumuko wa bei kati ya asilimia 3 na 5, bado tafsiri ya kiuchumi ya takwimu hizi inaonyesha kuwa serikali ya CCM inaendesha uchumi kilaghai. Zifuatazo ni sababu za ulaghai huu. Moja, kasi ya mfumuko halisi wa bei ni asilimia 9, kinyume na takwimu za serikali ya Chama cha Mapinduzi zinazoonyesha kuwa mfumuko wa bei ni asilimia 3 kwa miaka mitatu iliyopita. Ukweli ni kuwa kuna mfumuko wa bei wa kimya kimya au silent inflation unaotokana na mfumuko wa bei wa jumla wa miaka mitatu ambao ni asilimia 9, kwani athari za mfumuko wa bei ni matokeo jumuishi ya muda fulani baada ya matokeo ya kipindi kifupi. Pamoja na kwamba katika kipindi cha miaka mitatu Rais Samia Suluhu Hassan, katika kipindi cha miaka mitatu ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mfumuko wa bei wa kimya kimya umefikia asilimia 9, ongezeko la kipato cha mwananchi ni asilimia 0.8. Kwa hiyo mfumuko wa bei ni asilimia 9, ongezeko la kipato cha mwananchi ni asilimia 0.8.
Maana yake gharama ya bidhaa za huduma zimeongezeka mara 8 zaidi ya kipato cha mtu mmoja mmoja. Kwa mujibu wa takwimu na namba, Watanzania wanaoishi mjini wanatumia zaidi ya 80% ya mapato yao kwa ajili ya chakula na kodi ya nyumba. Ikiwa uwiano kati ya mfumuko wa bei wa kimya kimya na kipato cha mtu upo kama tulivyoeleza hapo juu, serikali yoyote makini inawezaje kusema mfumuko wa bei ni himilivu? Kuendesha uchumi ni swala la kiufundi. Mfuko wa Benki Kuu kufanya inflation targeting ya 5% haina uhalisia wowote, kwani unatofautiana mno na ongezeko la viwango vya riba ambavyo vinasababisha ongezeko kubwa la gharama za maisha. Swali ni kwamba kwa nini Benki Kuu isiweke kiwango cha 2% cha mfumuko wa bei? Thamani ya sarafu ya Tanzania. Sorry. Mwenendo wa deni la taifa. Kwa mujibu wa hotuba ya Waziri wa Mipango aliyowasilisha bungeni mwezi Juni 2024, deni la serikali kufikia Machi 2024 ilikuwa shilingi trilioni 91.7 ikilinganishwa na trilioni 77 katika kipindi kama hicho mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 19.1 katika kiasi hicho. Katika kiasi hicho deni la ndani ilikuwa shilingi trilioni 30 na deni la nje ilikuwa shilingi trilioni 61. Mheshimiwa Spika, zifuatazo ni sababu za kukua kwa deni la taifa. Moja, kushuka kwa thamani ya shilingi. Kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita, kushuka kwa thamani ya shilingi kumeongeza deni la taifa kwa shilingi trilioni 5, sawa na asilimia 12 ya kushuka kwa thamani ya sarafu ya Tanzania. Uchambuzi wetu unaonyesha kwa kuwa kila wakati ambapo sarafu yetu inapoteza 1% dhidi ya dola ya Marekani, deni la Tanzania limeongezeka kwa shilingi bilioni 416. Deni linawezaje kuwa himilivu katika mazingira haya? Uchumi wa Tanzania unaendeshwa kwa shilingi na madeni yetu yapo kwenye sarafu za kigeni. Kwa kuzingatia kuwa dola ya Marekani inachukua 60% ya hifadhi ya fedha za kigeni duniani kote na 40% ya hifadhi za sekta za kibenki, kasi ya kuporomoka kwa thamani ya sarafu ya Tanzania haiwezi kusadiki uhimilivu wa deni la Tanzania kwa vipimo vyovyote vile. Deni haliwezi kuwa himilivu wakati Tanzania inauza bidhaa ghafi kwenye soko la dunia. Kwa mfano, kwenye makadirio ya kile wachumi wanachokiita mchakato wa kubadilisha rasilimali za asili, natural resources, kuwa rasilimali za kiuchumi, economic resources, Tanzania imepata 1.7% tu ya thamani halisi kwenye sekta ya madini kwa miaka 30 iliyopita. Tafiti za Oxford Economics 2005, 2008 na 2012 zinaonyesha kuwa Tanzania inaweza kupata thamani halisi ya madini yake na kuondoa utegemezi wa rasilimali fedha kutoka nje ya nchi. Hoja hii inaonyesha dhahiri kuwa Tanzania leo isingekuwa inajadili hoja ya uhimilivu wa deni. Sababu nyingine inayosababisha kukua kwa deni la taifa ni gharama zaidi ya gharama halisi au cost overruns za miradi 17 ya kimkakati zimefikia shilingi trilioni 12. Hii ni pesa iliyoongezeka kutokana na kuchelewesha utekelezaji wa miradi, ubadhirifu na mipango duni ya serikali. Kwa maana nyingine, hii ni hasara kwa taifa inayolazimisha mzigo mkubwa wa deni kuongezeka kwa sababu ya uzembe kwenye kuratibu uchumi. Tafsiri ya kibajeti ya hizi cost overruns au gharama za ziada ambazo hazikupaswa kuwepo ni kama ifuatavyo. A, shilingi trilioni 12 ni sawa na bajeti ya sekta ya kilimo kwa miaka 14. Ni sawa na bajeti ya sekta ya afya kwa miaka 6. Ni sawa na bajeti ya sekta ya maji kwa miaka 24. Ni sawa na bajeti ya sekta ya elimu kwa miaka 2. Ni sawa na bajeti ya sekta ya habari, michezo na utamaduni kwa miaka 60. Sababu nyingine ni kukopa kwa ajili ya miradi ya miundombinu bila kuongeza tija kunasababisha kiwango duni cha uwiano kati ya kodi na pato ghafi, tax over GDP ratio. Mfano, kati ya mwaka 2011 mpaka 24, uwiano huu umebaki kati ya asilimia 11 na asilimia 12, wakati GDP imeongezeka kwa zaidi ya dola bilioni 35. Hii maana yake CCM imeamua kutumia hoja ya uhimilivu wa deni kwa kujua au kutokujua ili kuendelea kukopa. Ukuaji wa uchumi Tanzania. Ukuaji wa uchumi wa nchi yoyote hupimwa na pato la taifa. Pato la taifa ni kipimo cha thamani ya sokoni ya bidhaa na huduma zote zinazozalishwa ndani ya mipaka ya nchi kwa muda mahususi, au ni kipimo cha kina cha shughuli za kiuchumi za taifa. Serikali ya CCM imejinasibu kwamba uchumi umekuwa hadi kufikia trilioni 148.3 na kuwa haya ni mafanikio makubwa. Hoja hii ina kasoro zifuatazo. Mosi, ukokotozi wa kisayansi unaonyesha kuwa kama uchumi ungekuwa 8% kwa mfululizo kwa miaka 20 toka mwaka 2000, mwaka 2021 Tanzania itakiwa kuwa na ukubwa wa uchumi wenye thamani ya shilingi trilioni 257 na sio shilingi trilioni 148 ambazo Chama cha Mapinduzi wanajivunia. Hii maana yake ni kuwa CCM imewafanya Watanzania waishi kwenye nusu ya uchumi halisia wanaotakiwa kuwa nao. Ni aibu kuona wanajisifu kwa ajili ya ukuaji wa uchumi wakati uchumi huu umekuwa chini ya 50% ya uhalisia wa ukuaji wa uchumi ambao taifa letu lilipaswa kuwa nao. Namba mbili, unaoitwa ukuaji wa uchumi ni ongezeko la pato ghafi la taifa linalotokana na ongezeko la mikopo kwenye ujenzi wa miradi ya miundombinu, public debt finance and infrastructure growth. Kwa kutumia takwimu za ripoti ya matumizi ya serikali, Public Expenditure Review Reports, utaratibu huu unachangia zaidi ya 60% ya hicho kinachoitwa ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo ukuaji wa uchumi ambao serikali inausema kwenye makaratasi unatokana na investment ambazo serikali inafanya kwenye miradi ya kimkakati ambayo haina tija na haionyeshi uhalisia kwenye maisha ya kawaida ya Mtanzania. Kwa sababu ya mfumo hapo juu, shughuli zinazoitwa za kiuchumi zinatokea ndani ya serikali na si nje ya serikali, private sector. Kanuni ya uchumi, the economy is what happens outside the government and not what happens inside the government. Uchumi ni kile kinachotokea nje ya serikali na sio ndani ya serikali. Mheshimiwa Spika, katika taarifa ya hali ya uchumi iliyosomwa bungeni na Waziri wa Ofisi ya Rais na Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo Juni 2024 ilisema kwa kipindi cha miongo miwili sasa, ukuaji wa uchumi umekuwa ukihusisha sekta chache ambazo haziajiri watu wengi kutoka kaya maskini, ambazo ni sekta ya sanaa, bima, fedha, madini, malazi na chakula. Sekta ambazo zilitarajiwa kuajiri watu wengi ni kilimo, viwanda na biashara, ambazo zina ukuaji mdogo kiuchumi ambao hauwezi kupunguza umaskini. Kwa kauli hii ni dhahiri shahiri kwamba serikali ya CCM imeshindwa kupunguza umaskini kwa wananchi wake. Mheshimiwa Spika, kwa mwenendo huu wa Tanzania tutaendelea kusikia ukuaji wa uchumi kwenye kichwa cha rais, kwenye kinywa cha rais, kinywa cha waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba, vinywa vya wabunge wa CCM wanaojua kusifu na kuabudu na kusoma kwenye nyaraka za serikali na sio kwenye maisha yetu halisi. Mheshimiwa Spika, vielelezo hapo juu vinaonyesha kuwa hoja ya kujenga uchumi wa watu si kipaumbele kwa serikali ya CCM, kwani sekta zinazohusu maisha ya watu zimetelekezwa. Kwa mfano, sekta ya afya. Bajeti ya sekta ya afya bado haijaondoa mzigo kwa mwananchi kugharamia huduma za afya, out of pocket expenditure, ambapo kiwango hiki bado ni 35% ya gharama za huduma za afya. Mheshimiwa Spika, ufuatao ni mchanganuo wa bajeti ya sekta ya afya. Ni 6% tu ya bajeti ya afya imetengwa kwa ajili ya zahanati na vituo vya afya, wakati zaidi ya 70% ya wananchi wanategemea vituo hivi. Huko ndio kuna wananchi. Wananchi wengi wanaenda kwenye vituo vya afya, wanaenda kwenye zahanati, lakini serikali imetenga 6%. Mbili, mfumo wa bajeti umeshindwa kuondoa utegemezi wa madawa na vifaa tiba kutoka nje, ambapo bado Tanzania ina utegemezi wa 81%. Yaani ili tununue dawa na vifaa tiba tunatakiwa kukopa nje 81% ya bajeti kununua madawa na tiba ya kuwatibu madawa na vifaa tiba vya kuwatibu wa Tanzania. Namba tatu, hakuna bajeti ya kutosha kwenye mifumo ya afya Imetengwa kwenye eneo hili hata baada ya mafunzo tuliyopata kutokana na kadhia ya Uviko 19. Mheshimiwa Spika, serikali ikitenga trilioni 1 kwenye sekta ya afya inakuwa imetenga trilioni 6 kwa ajili ya kulipa deni la taifa. Serikali ikitenga trilioni 1 kwenye sekta ya maji inakuwa imetenga trilioni 9 kwa ajili ya kulipia deni la taifa. Serikali ikitenga trilioni 1 kwenye hifadhi ya jamii inakuwa imetenga trilioni 5 na senti 40 kwa ajili ya kulipa deni la taifa. Serikali ikitenga trilioni 1 kwenye sekta ya kilimo inakuwa imetenga shilingi trilioni 7 kwa ajili ya kulipia deni la taifa. Kwa wastani, kila serikali ikitenga shilingi trilioni 3 kwa ajili ya maendeleo ya watu inatenga trilioni 6 kwa ajili ya kulipia deni la taifa. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema bajeti hii ni bajeti ya kulipia madeni na sio bajeti kwa ajili ya maendeleo ya watu. Mheshimiwa Spika, wastani wa matumizi ya afya kwa mtu mmoja Tanzania, health per capita spending ni dola 36 sawa na shilingi 90,000, kiwango ambacho ni cha chini ukilinganisha na nchi nyingine za Afrika Mashariki. Mfano Kenya, health per capita spending ya Kenya ni dola 88 sawa na 220,000 za Tanzania. Rwanda dola 58 sawa na shilingi 145,000 za Tanzania. Takwimu hizi zinaonyesha kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haijali afya ya watu wake. Ajira. Mheshimiwa Spika, kama zilivyo bajeti zote za serikali ya Chama cha Mapinduzi, bajeti hii haina lolote la maana kwenye kukabiliana na tatizo la ajira hapa nchini kwa sababu zifuatazo. Mosi, wakati kila mwezi serikali kutoa taarifa za mfumuko wa bei, haifanyi hivyo kutoa taarifa za kiasi gani cha ajira zimezalishwa kwenye uchumi. Hii ni kwa sababu uchumi huu hauzalishi ajira. Pamoja na kwamba serikali inajipiga kifua kwamba imeimarisha sekta ya kilimo, bado kwa mfano sekta ya ngozi inapoteza zaidi ya 70% ya ngozi zote hapa nchini, na kwa hiyo kukosekana kwa viwanda ambavyo vingeweza kuzalisha zaidi ya ajira 300,000 kwenye uchumi na kuwezesha vijana wetu kupata ajira. Gharama ya kutengeneza ajira moja, capital per labor, kwenye sekta ya ngozi ni kubwa kuliko washindani wetu. Kwa mfano, mtaji wa kuajiri mtu mmoja ni dola za Kimarekani 7,000 sawa na shilingi milioni 18.3. Wakati nchi kama India au Vietnam, mtaji wa kuajiri mtu mmoja ni dola za Kimarekani 1,000 sawa na shilingi milioni 2.5. Kwa sababu ya kutokuwekeza kwenye sekta hii ya ngozi, Tanzania inaagiza zaidi ya jozi za viatu milioni 23 kwa mwaka. Hii huifanya Tanzania kupoteza ajira 17,000 kila mwaka. Wakati huo huo, nchi kama Bangladesh inapata zaidi ya bilioni 35, dola bilioni 35 kwa mwaka kutoka kwenye sekta ya viwanda vya nguo na ngozi na kutengeneza ajira milioni 3 kwenye sekta hii. Dola bilioni 35 ni zaidi ya mauzo ya Tanzania ya nje au exports kwa miaka mitatu. Mapato hafifu kutoka kwenye rasilimali za asili kumesababisha tatizo kubwa la ajira. Mfano, thamani halisi ambayo Tanzania imepata kutokana na sekta ya madini kwa miaka 30 iliyopita ni 1.7% tu. Hii ni sawa na upotevu wa ajira rasmi milioni 4.7 za moja kwa moja na ajira milioni 12 zisizo za moja kwa moja. Hii ni kutoka kwenye World Statistics on Mining and Utilities Aggregated Data. Zaidi ya mbwembwe ya kutabadilisha sekta ya madini, hakuna mkakati wa kisayansi wa kushughulikia swala hili. Kwa kawaida, 1% ukosefu wa ajira husababisha kudorora kwa GDP kwa 2% according to Occam's Law. Hali halisi Tanzania, uchambuzi wa data za ofisi ya mtakwimu wa taifa. Sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, serikali ya CCM chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imekuwa ikidai kuwa imefanya mageuzi makubwa kwenye sekta ya kilimo. Hata hivyo, ushahidi wa kisayansi unaonyesha tofauti. Kwa mujibu wa tafiti za World Trade Organization na Food and Agriculture Organization aggregated data, Tanzania inahitaji uwekezaji wa takribani trilioni 7 kila mwaka kwa kipindi cha miaka 6 mfululizo, ambazo ni jumla ya trilioni 42. Uwekezaji huu una maana Ya kilimo kwa maana ya agriculture na sio farming. Agriculture not farming, ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwekezi kwenye agriculture, inawekeza kwenye farming. Uwekezaji huu unaweza kuifanya Tanzania kuwa nchi yenye pato ghafi ya dola milioni 650, bilioni 650 ndani ya kipindi cha miaka 15 na kufanya pato la kila Mtanzania kuwa dola 12,000 kwa mwaka, kuondoa kabisa utegemezi nje na kudhibiti tatizo la ajira kwa zaidi ya 65%. Mheshimiwa Spika, utaratibu huu wa kutengeneza bajeti ya kilimo ya shilingi trilioni 1.96 itaichukua Tanzania miaka 42 kufikia mageuzi halisi ya sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo hapa nchini ni kielelezo kikuu cha ujasiriamali sera au policy entrepreneurship. BBT, Build a Better Tomorrow, nadhani ni mfano mmojawapo wa ujasiriamali sera ambao uliletwa na Mheshimiwa Bashe kwa wenye mamlaka na wapambe wao. Kila kiongozi anayekuja anakuja na mradi wake au kutengeneza sera zinazochagiza ukiritimba wa dola na kuvuruga mfumo wa biashara ili kuneemesha wenye mamlaka, na mfano halisi ni sakata la sukari. Matumizi holela ya pesa za umma. Mheshimiwa Spika, kama tulivyotangulia kusema, bajeti hii inadhihirisha mtanziko kati ya matumizi holela, kodi zilizokithiri na mzigo wa madeni. Kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita, 1% ya ongezeko la ukuaji wa uchumi liliambatana na ongezeko la matumizi holela kwa 10%. Hata hivyo, kipindi cha miaka mitatu tu cha utawala wa Rais Samia, 1% la ongezeko la ukuaji wa uchumi limeambatana na matumizi holela ya serikali ya 14%. Bajeti ya mwaka wa fedha 2024/25, serikali imetenga shilingi bilioni 890 kununua magari na matengenezo kutoka shilingi bilioni 554 kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Hii ni ongezeko la bilioni 426. Hii ni sawa na bajeti ya viwanda na biashara kwa miaka minne. Pia shilingi bilioni 890 ni mara mbili ya pesa zilizotengwa kwa ajili ya bima ya afya ambazo ni shilingi bilioni 446. Je, kwa utaratibu huu wa Tanzania tutapata huduma ya afya kwa wote kwa maana ya universal health coverage? Ukipitia kitabu cha makadirio ya matumizi cha bajeti ya mwaka 2025 utaona kwamba shilingi trilioni 1.96 zimetengwa kwa ajili ya viburudisho, chai za ofisini, tafrija na kubadilisha fenicha za wakurugenzi, makamishna na wakuu wa idara katika ofisi za serikali. Pesa hii ni sawa na 4% ya bajeti yote. Hiki ni kiasi kikubwa sana, Mheshimiwa Spika. Pesa hii ni sawa na bajeti ya kilimo kwa mwaka mmoja. Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG inaonyesha 53% ya uvujaji wa pesa za umma kutokana na mashirika ya umma, zombie public companies. Matumizi holela ya serikali yamekuwa chanzo cha mfumo usio rasmi wa mzunguko wa fedha. Kwa mujibu wa ripoti ya Wizara ya Fedha na Mipango, Tanzania Money Circulation Report of 2022 inaonyesha kuwa kila shilingi 10 iliyoko kwenye mzunguko ni shilingi 4 tu inayopita kwenye mfumo rasmi wa fedha. Hii bila shaka ni hatari kwa usalama wa taifa. Gharama za uendeshaji ikulu tatu za serikali, Magogoni Dar es Salaam, Chamwino Dodoma na Mnazi Mmoja Zanzibar, ni mzigo mkubwa kwa walipa kodi ambao umeweka shinikizo kubwa kwa bajeti ya taifa. Mheshimiwa Spika, wafanyakazi wa serikali kila siku wako barabarani wakifanya utalii wa siasa au political tourism wakiongozwa na ofisi ya Rais. Watanzania wanataka maendeleo na sio political tourist. Safari za Rais. Mheshimiwa Spika, matumizi ya serikali kwenye safari za rais yamekuwa mzigo mkubwa kwa umma. Rais Samia Suluhu Hassan aliingia madarakani Machi 19, 2021, amefanya ziara 55 katika nchi 28 zikiwemo nchi 32 za Afrika na 23 nje ya bara la Afrika. Kwa mfano, ziara yake ya nchini India mwezi Oktoba 2023 iligharimu shilingi bilioni 87,738,000 kwa siku 10 kwa watu 24 alioambatana nao, huku gharama za chumba cha rais pekee zikiwa shilingi milioni Milioni 249.9, almost milioni 250 kwa siku 10. Kwa jumla ziara hizi zimegharimu takriban bilioni 50.6 kwa malazi pekee kwa kipindi cha miaka mitano, 21, 22 na 23, bila kujumuisha gharama za usafiri na chakula. Hayo ni malazi tu. Halafu kuna wamama wajawazito wanalala kwenye sakafu. Sasa Mheshimiwa Spika, niruhusu niende kwenye uchambuzi wa sheria ya fedha mwaka 2024/25. Mheshimiwa Spika, mswada wa sheria ya fedha mwaka 2024 unapendekeza kufanya marekebisho ya sheria mbalimbali za kodi kwa lengo la kuboresha mfumo wa kodi kwa kuanzisha na kufanya mabadiliko ya kodi, ushuru, ada na tozo mbalimbali katika sekta kadhaa za uchumi na kijamii. Namba 1, mfumo wa utawala wa kodi au tax administration. Kuhusu sheria ya rufaa za kodi na sheria ya utawala wa kodi zina mapendekezo mapya ambayo yanaongeza urasimu kwenye utawala wa kodi hapa nchini. Pendekezo la kuwa mwenyekiti wa bodi ya rufaa za kodi ambaye amekuwa na uzoefu wa uwakili wa miaka 7 ni pendekezo lilotakiwa kufanyiwa marekebisho. Badala yake ibaki kama ilivyokuwa kwenye sheria ya awali ambapo mwenyekiti wa bodi anatakiwa kuwa mwanasheria mwandamizi na anayefahamu masuala ya kodi. Marekebisho haya yanalenga kuleta upendeleo, kwani mwenyekiti huo anaweza kuwa na wateja wake na hivyo kusababisha mgogoro wa kimaslahi. Kwamba waziri wa fedha atakuwa na mamlaka ya kuamua wajumbe wa kusikiliza shauri pale ambapo mjumbe ana mgogoro wa maslahi kulingana na eneo alikoteuliwa. Ni pendekezo ambalo litarefusha muda wa kutatua mgogoro wa kikodi. Kwa mapendekezo ya mswada huu, kama mleta pingamizi hajajibiwa au kusikilizwa kwa muda wa miezi 6, mleta pingamizi apeleke shauri au pingamizi lake ngazi inayofuata ili shauri lake liweze kusikilizwa. Hii sio sahihi, kwani sheria ilivyokuwa awali iliweka kikomo cha muda wa kusikiliza shauri. Endapo kamishna hatajibu ndani ya miezi 6, basi mleta pingamizi anajua pingamizi lake limekubaliwa. Namba 2, marekebisho ya sheria ya kodi ya mauzo ya nje ambapo jedwali inarekebishwa kwa kuongeza ushuru wa 10% ya bei ya bidhaa za alizeti ikiwa ni uzalishaji kwenda nje. Hii maana yake ni kuwa wanunuzi wa nje ambao mara zote ndio chachu kubwa wa kufanya wakulima walime zaidi na pengine ndio wanaotoa mitaji katika biashara nzima ya kilimo cha alizeti, na hivyo hii kuongeza ushuru maana yake wapunguze kufadhili au washushe bei ya manunuzi ya bidhaa hizo toka kwa wakulima. Mfano mzuri ni mashudu ya alizeti yanayosafirishwa kwenda nje ya nchi. Kupandisha ushuru kwenye mashudu ya alizeti maana yake kama soko la ndani halipo, basi utafute utaratibu wa kuyateketeza hayo mashudu. Ukweli ni kwamba kwa muktadha huu, je, zao la alizeti tunaliendeleza au tunaliua? Ukweli ni kwamba kodi hii haitasaidia wakulima, bali itachangia kwa kiasi kikubwa kuua kilimo cha alizeti. Namba 3, kifungu cha 37 kilichoanzisha kifungu kipya cha 83B cha sheria ya kodi ya mapato sura ya 332 kwa kuanzisha kodi ya zuio kwa malipo ya mzalishaji wa maudhui ya kidijitali au online content, kwamba mkazi au asiye mkazi anayefanya malipo ya mkazi wa kidijitali, mtayarishaji wa maudhui atazuia kodi kwa mapato kwa kiwango kilichotolewa kwenye aya ya 4C7 kwenye jedwali la kwanza. Kwa tafsiri hii, maana yake tunakwenda kuua sekta ya kidijitali na uchumi wa kidijitali, kwa sababu sekta hii bado changa. Kifungu cha 51 cha mswada kilichofuatia na kifungu cha 59 cha sheria ya madini kwamba haki ya mmiliki wa madini au muuzaji aliyeidhinishwa na serikali itamlazimu kutenga kiasi cha madini kwa ajili ya usindikaji, kuyeyusha na kusafisha na kufanya biashara ndani ya Tanzania kiasi cha asilimia kama waziri ambavyo ataelekeza kwenye kanuni, isipokuwa kwamba kiasi kitakachoamriwa na waziri hakitakuwa chini ya 20% ya madini yote. Hii ni kodi kubwa na ni ukiritimba ambao umewekwa bila sababu ya msingi na kumfanya waziri wa madini kuwa Mungu mtu. Kifungu cha 75 cha mswada kinachofanya marekebisho kwenye kifungu cha 4(2) cha sheria ya sukari kwa kuongeza kazi za bodi kuwa ni pamoja na kutoa leseni kwa wasambazaji wa sukari na watumiaji wa mabaki ya sukari. Hii maana yake ni kwamba biashara ya sukari sio biashara ya viwanja, sio biashara ya viwanda au biashara ya private sector, bali ni biashara ya serikali. Hii ndio njia ya kuelekea kifo cha viwanda vya sukari hapa nchini. Kama kweli wabunge wanaelewa umuhimu wa viwanda wa nchi hii kwa nchi yetu, ni dhahiri kifungu hiki kinapaswa kuondolewa. Kifungu cha 77 kinachohusu Leseni na muda wa uzalishaji wa sukari, ambapo serikali imebadilisha sasa leseni zitolewa kwa muda mfupi, wakati uwekezaji wa sukari ni uwekezaji, uzalishaji wa sukari ni uwekezaji wa kutoa vibali kwa wafanyabiashara ambavyo vimegubikwa na usiri mkubwa pamoja na rushwa ya hali ya juu. Kwa kuweka NFRA, kitu ambacho hatujawahi kukiona, kinaendelea kuhalalisha rushwa. Badala ya kutoa kibali kwa mtu binafsi au kampuni binafsi, basi mamlaka hii iwe chini ya waziri wa kilimo. Swala la kuuliza, inakuwaje swala la uzalishaji wa sukari liweke chini ya waziri wa kilimo na sio kwa waziri anayehusika na viwanda na biashara? Viwanda vya sukari viko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa maana halisi ya viwanda. Inakuwaje sukari kuwa chini ya waziri wa kilimo? Tunafahamu kuna waziri Simba aliwahi kujiuzuru kwa sakata la sukari miaka iliyopita. Alikuwa waziri wa viwanda na biashara na hakuwa waziri wa kilimo. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema mtazamo wa Bunge la Wananchi wa Chadema. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo anakoti Rais wa Marekani Joe Biden anasema, "Don't tell me what you value, show me your budget and I will tell you what you value." Maana yake ni kwamba huna haja ya kunieleza unachokithamini, nionyeshe bajeti yako, nitakuonyesha unachokithamini. Bajeti ya nchi hutambulisha mambo ambayo nchi hiyo inayathamini. Hata hivyo, mfumo wa kibajeti chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi umekuwa usiothamini ushirikishwaji wa wananchi, maendeleo ya watu, ukuaji wa uchumi endelevu, matumizi bora ya rasilimali za umma, mifumo endelevu ya kikodi na uratibu wa uchumi unaozingatia misingi ya kitaalamu, historia, siasa na muktadha wa uchumi wa dunia. Chadema katika kukabiliana na madhila ya kiuchumi yaliyosababishwa na mifumo mibovu ya kiutawala na kibajeti, tunazo ajenda zifuatazo juu ya uchumi kupitia mfumo wa kibajeti. Kuwa na mfumo wa kiutawala unaoshirikisha wananchi kwenye manunuzi yanayohusu maendeleo yao. Kuwa na mfumo wa kibajeti unaojibu maswali ya msingi ya kuongeza tija kwenye uchumi, kuongeza ufanisi na kufikia lengo kwa mipango inayotafitiwa au inayofanyiwa utafiti na inayoweza kutekelezeka. Kuwa na mifumo ya kibajeti inayojibu swali ni mazingira gani ya fursa za kiuchumi zinazotokana na kuwa na nidhamu ya matumizi ya fedha za umma. Na mwisho, Chadema inaamini kwenye mfumo wa ugatuzi wa kiuchumi unaotokana na mfumo wa kiugatuzi wa utawala ili kujibu maswali ya kibajeti kulingana na rasilimali na mahitaji ya eneo husika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Bunge la Wananchi naomba kuwasilisha.